Anasema wa idh najainakum, kumbukeni nyinyi tulipokuokoeni, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna, ambao yasumunakum, wakikuonjosheni su aladhabi, adhabu mbaya sana. Adhabu yenyewe yudhabihuna abanaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, wayastahayuna nisaakum, na wakiwaacha hai wanawake zenu, yani watoto wa kike. Wa fi dhalikum, na katika hilo la kuokolewa nyinyi na adhabu hizo, balau min rabbikum, ni neema kutoka kwa Mola wenu, adhimun, iliyokuwa kubwa sana. Au wa fi dhalikum, na katika hilo la kuadhibiwa nyinyi kuchinjiwa watoto wenu wa kiume na kuwachwa hai na watoto wa kike, balau ni mtihani, min rabbikum, unaotoka kwa Mola wenu, adhim, ambao ni mkubwa sana. Wa fi dhalikum, katika hilo la kuchinjiwa watoto wenu, balau ni mtihani, min rabbikum, unaotoka kwa Mola wenu, adhimu, tena ni mtihani mkubwa sana. Allah anakutahinini katika hilo. Yani wa idh najainakum, kumbukeni tulipokuokoeni, ai udhkuru ya bani Israila, kumbukeni enyi watoto wa Yakubu, ni'mati, kumbukeni neema zangu, alaikum, kwenu, hina najaitun abaakum, pale tulipowaokoa wazee wenu, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna, ai min batshi firauna, kutokana na mateso ya Firauna, wa ashiyaihi, na kundi lake, alutatu, waliokuwa majeuri sana. Walkhitabi, na mazungumzo haya, lilabnai almuasirina linnabi sallam, walikuwa wanaambiwa abanai, watoto wa Kiyahudi ambao alladhina, ambao almuasirina linnabi sallam, waliokuwa pamoja na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale walioishi na Mtume. Ila isipokuwa tu anna an-ni'mata, kwamba neema ala alabai, ya kuneemeshwa wazazi, ni'matun ala alabnai, pia inakuwa ni neema kwa watoto pia. Yani wakineemeshwa wazazi, manake na watoto wameneemeka. Kwa hiyo neema hizi waliokuwa wakifanyiwa haya ni wazee wao katika zama za Firauna akiwachinjia. Tulieleza katika darasa lililopita kwa ufupi ilikuwa kuwaje, walianzaanzaje mpaka Waisraeli wakaingia Misri na yakawakuta haya ambayo yaliwakuta. Yasumunakum sua aladhabi, wakikupeni adhabu mbaya sana. Ai yuwallaunakum, walikuwa wakikufanyieni, wayudhiqunakum, na kukuonjesheni, ashadda aladhabi, adhabu mbaya, wa afdhaahu, na iliyokuwa mbaya kweli kweli. Yudhabihuna abanaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume. Ai yani yudhabihuna dhukura min alauladi, wakiwachinja wanaume katika watoto. Wayastahyuna nisaakum, na wakiwaacha hai watoto wenu wa kike. Ai yani yastabiquna alinathi, wakiwabakisha wanawake, ala kaidi alhayatin, wakiwabakisha katika uhai wao, lilkhidmati, kwa lengo kwamba wawahudumie wao. Wa fi dhalikum bala'u min rabbikum adhim, na katika hilo ni mtihani unaotoka kwa Mola wenu mkubwa sana. Ai yani fima dhukira min aladhabi, katika haya yaliyotajwa katika mateso mbalimbali, almuhinu, yenye kudhalilisha, min adhabhi, miongoni mwa hiyo kuchinjiwa watoto wenu, wal istihyai, na kuachwa wengine hai, mihnatun wa ikhtibaru, ni mtihani na ni jaribio, adhimin, liliyokuwa kubwa, lakum, kwenu, min jihatihi, linalotoka upande wake Allah Taala mtukufu, bitaslitihim alaikum, kwa kule kuwasalatisha wao kwenu, liyatamayazu lbarru min alfajiri, ili lengo la Allah awatofautishe wajulikane wema kutokana na waovu. Kwa hiyo jambo la kwanza Allah anawasimanga kwa kuwatajia, kumbukeni neema zangu. Miongoni mwa neema moja kwanza, kile kitendo cha kuokolewa nyinyi kuchinjiwa watoto wenu wa kiume na kuwachwa hai wa kike. Hili Allah alikuokoeni, neema ya kwanza hiyo, kumbukeni. Lakini kama hilo halitoshi, wa idh farakna bikum, kumbukeni vile vile tulivyoitenganisha kwa ajili yenu albahara, bahari. Wa idh farakna bikum, kumbukeni tulipoifarikisha, tulipoitenganisha kwenu albahara, bahari, Fa anjainakum, tukakuokoeni nyinyi. Wa aghraqna ala firauna, tukawagharikisha tukawazamisha watu wa Firauna na yeye mwenyewe. Wa antum tandhuruna, na nyinyi mkiwa munawatizama wanavozama. Yani baada ya pale Nabii Musa alayhi salam alipotumwa aende kwa Musa, kwa Firauna, ende akamuonye kwamba an arsil ma'iya bani Israila, usiwaadhibu na kuwatia magerezani Waisraeli, niachie niondoke nao, watoe magerezani. Bwana mkubwa akataka miujiza, akapewa miujiza. Baada ya pale Musa ilibidi aondoke nao baada ya mtihani ambao Firauna ulimpata. Mtihani gani? Mtihani uliompata mkubwa wa fedheha, kwamba siku alipokwenda Nabii Musa na ujumbe wake, akamwambia mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa na Allah kwamba uache dhulma unayofanya kuwadhulumu hawa Waisraeli na umuabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, achana na kufuru unazozifanya. Yule bwana mkubwa akamwambia, we kama ni mtume kweli lete miujiza. Nabii Musa akatoa miujiza ya kuitupa fimbo ikawa nyoka na kutoa mkono wake mfukoni ukatoka mwangaza mweupe. Firauna baada ya tendo hili alichokisema kuwatangazia watu wake kwamba jamani, mnamuona mwanga huyu anafanya uchawi, lengo lake anataka nyinyi akufukuzisheni katika mji wenu huu, mnasemaje katika hili? Wakamwambia, huyu kwanza leo mrudishe, usimfunge wala usimwadhibu, mrudishe na ndugu yake leo, halafu wepeleka watu katika miji mbalimbali wakukusanyie wachawi. Yesi ajifanya mwanga, basi wakukusanyie wachawi waje washindane uchawi, atakayeshinda ndio atakayefuatwa. Kwa hiyo likafanyika hilo. Firauna akatuma watu wakakusanya wachawi katika miji mbalimbali na wakapanga siku maalumu na Musa waje wakutane katika uwanja mmoja mkubwa, ili waje waonyeshane makarama ya uchawi. Akishinda yeye Musa, basi tutakufata weye, lakini wakishinda wanga, basi tufuate dini yetu. Fedheha iliyompata ni kwamba siku ya mashindano hayo Musa aliondoka na ushindi. Wachawi walipofanya uchawi wao wakatupa kamba zao na fimbo zao zikageuka vijoka vingi sana pale uwanjani. Watu walitishika sana, mpaka Musa mwenyewe kwa mujibu wasema, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, aliingia hofu Musa. Lakini Allah akamwambia la takhaf, usiogope Musa, innaka antal a'la, wewe leo utakuwa mshindi. Wa alqi ma fi yaminika, tupa tu hicho kilichoko mkononi mwako, talkafu ma sanau, kitameza yote yaliyotengenezwa hapo uwanjani. Innama sanau kaidu sahir, hakika hayo hapo ni matengenezo tu yaliyotengenezwa na vitimbi vya kichawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, na mwanga hawezi kufanikiwa popote yaendapo. Basi Musa akatupa fimbo yake, likawa joka moja kubwa likameza yote yale. Firauna akafedheheka, akapigwa na mshangao, wachawi wakafedheheka. Waliposhindwa wachawi, wakatamka shahada pale pale uwanjani kwamba sisi tumemuamini Musa na Mungu wa Musa. Kwa hiyo wale ambao Firauna kaenda kawachukua kwa gharama kubwa waje wamsaidie vita vya kupambana na Musa, wamefika uwanjani, wamekuwa wafuasi wa Musa. Sasa hii ndiyo fedheha aliyoipata, ikabidi Firauna hajui la kufanya, akapigwa na butwaa. Musa akabidi apewe wahai na Mola wake, akaambiwa an asri biibadi, kimbia na waja wangu. Ikabidi Musa aondoke na Waisraeli. Walipoondoka wamefika masafa, huku bwana mkubwa ndio anashituliwa na viongozi wenzake, mzee, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardhi wa yadharaka wa alihataka, unamuacha Musa akufanya ufisadi kwenye nchi yetu hii, akuacha wewe tu nkana uungu wako huna wa kukuabudu. Hapa ndo akashtua kusema basi tutaendelea kuwaua hawa. Ndio akatoka na jeshi lake kuwafukuzia. Wamekwenda mpaka wamefika pahala Musa na Waisraeli kwenye bahari, hawana pa kupita, mbele kuna bahari ya Red Sea, naita bahari nyekundu, pakupita hawana, mbele bahari kubwa iko. Wanatizama nyuma, wanamkuta Firauna anakuja amekasirika na jeshi lake. Hofu iliyokuwa kubwa.
Wale watu waliomfuata Musa wakaanza kumwambia Musa, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa, hujatusaidia kitu bwana, bali umekuja kututia balaani zaidi. Tumeanza kuudhiwa na kufanyiwa mateso tokea we haujaje, si tuadhibiwa, na mpaka ushakuja tuadhibiwa, na sasa ndio tutauliwa. Manake akitufika hapa yule bwana mkubwa, sasa hapa ndo kitanuka zaidi. Inna la mudrakuna, Musa tumekamatwa. Musa anawaambia kalla, shikeni adabu yenu. Nani katukamata? Inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika pamoja nami yuko Allah atatuongoza pa kupita. Basi naam, Firauna alipokaribia sasa, kesha wakaribia wenyewe weshakata tamaa kwamba hapa sasa twauliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa, anidhrib bi'asaka albahar, piga kwa fimbo yako bahari. Fanfalaka, basi bahari ikapasuka ikaganda. Fakana kulla firkatin katawdin adhim, ikawa kila upande utazania ni mlima mkubwa sana. Yani maji yamepasuka hivi pakatoa njia kubwa, barabara, huku maji yameganda barafu, huku yameganda barafu. Musa na watu wake wakapita kwa miguu kabisa. Allah anawakumbusha alipoambia dhkuru ni'matia, anawatajia sasa na hili jengine, kumbukeni, mwataka nini tena nyie? Shekhe, unapasuliwa bahari unakanyaga kwa miguu. Yaani kama mfano Dar es Salaam inapigwa fimbo hapo, shehe, unapita kwa miguu mpaka Kigamboni. Halafu bado hujamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka nini makubwa zaidi kama haya uliofanyiwa? Wakapita Musa na watu wake. Walipoingia Musa na watu wake, huku anakuja Firauna na jeshi lake, nalo linaingia vile vile. Kwa akili ya Musa na ya kibinadamu yoyote ilikuwa iko hivi. Alipoona hii bahari kapasua, imefanya njia anapita, akajua alhamdulillah. Alipoingia tu Musa, sasa akaona hii njia ifunge. Kama haijafunga ina maana mimi nimepita watu wangu, na wale si wanapita, itakuwa kufukuzana mpaka lini? Kwa hiyo kwa akili ya Musa akaona mimi nimeshaingia, basi niipige tena huku nyuma, ili huku nyuma ifunge, huyu bwana asipate kupita mpaka akatafute kidau lini? Si tushafika pa kufika. Lakini kitendo kwamba bado barabara ipo, si twapita nao, si watapita, ni hivyo hivyo watatukamata. Musa akataka kuipiga tena fimbo ili irudie kule nyuma. Allah akamwambia watrukul bahara rahwa innahum jundun mughraquna. Musa, acha bahari hivyo hivyo, ili jeshi leo linataka kuzamishwa hapa. Basi kilichotokea ni kwamba hawa wameingia, Musa na watu wake wameingia katikati, Firauna naye kaingia mwanzo, wanakwenda. Musa kamaliza kavuka na watu wake. Sasa huku maji yamefunga na huku mbele yamefunga, wanageuka wanamuona bwana mkubwa na jeshi lake alilokuwa akiringia linazamishwa katika Red Sea, linazama, wanaliona. Ndio Allah anawakumbusha, wa idh farakna bikumul bahra, kumbukeni tulipowatenganishia kwenu bahari. Fa anjainakum, tukakuokoeni nyinyi. Wa agharakna ala firauna, tukawagharikisha, tukawazamisha watu wa Firauna. Wa antum tandhuruna, tena mkiwa mnawatizama wale pale wanazama. Yani hakuna kitu kizuri kuliko yule adui yako anakutesa siku nyingi ambaye humuwezi, alafu kumuona anaangamia, tena upo na wewe wamuone anapoangamia. Maana kuja kusikia tu bwana ule mtu bwana kafa, kidogo utafurahi, lakini sio sana. Lakini unamuona anahangaika, wamuona pale, unapata kicheko zaidi, unafurahi zaidi. Sasa wao waliangamizwa wakati Musa na watu wake wanawaangalia Firauna anavozama na watu wake, maji yamefunga wakazama. Na Firauna alipopiga chubuu ya kwanza tu ya maji kuja juu, anasema amanat birabbi alladhi amanat bahu bani Israil, nimemuamini yule Mungu waliowaamini wa Israeli, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa, nimemuamini leo. Allah akamwambia alana Firauna, we siku zote we unaambiwa hujaamini, unakuja kuamini sasa hivi. Wakad asaita qablu, na ushaasi sana uko nyuma, wa kunta minal mufsidina, na ulikuwa mfisadi mkubwa wewe. Toba ya hapa siikubali. Ninachokifanya leo, alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo nitaokoa frame yako Ili iwe kwa watakaokuja mbele yako iwe ni miujiza, waje waone kwamba kuna mtu alijiita Mungu akauliwa na kiumbe chake. Maana akajiita Mungu alafu kauliwa na maji. Maji si kiumbe, kauliwa na kiumbe chake. Wa inna kathiran min ayati llahi laghafilun, sema na kwa sababu wengi katika miujiza na aya za Allah wameghafilika nazo, we nitaokoa frame yako watu waje wakuone. Na kweli mpaka leo imekuwa ni utalii kule Misri, yupo katika mapiramidi yale, watu wanakwenda kuangalia. Wa idh farakna bikumul bahara, kumbukeni tulipoifarikisha kwenu bahari. Fa anjainakum, tukakuokoeni nyinyi. Wa agharakna ala firauna, tukawagharikisha tukawazamisha watu wa Firauna. Wa antum tandhuruna, mukiwa mnawaangalia nyinyi. Wa idh farakna bikum albahra, ay udhkuru aidan, kumbukeni vile vile, idh falakna lakum, pale tulipoipasua kwenu albahara, kwa ajili yenu bahari. Hatta dhaharat lakum alardha, tukaipasua mpaka ikadhihiri kwenu ardhi, mchanga unauona huu hapa unakanyaga, wakati ni bahari ya kina kirefu. Ikadhihiri mpaka ardhi aliyabisa, kavu kabisa. Famashaitum alaiha, mukatembea kwa miguu juu ya ardhi hiyo. Faanjainakum, tukakuokoeni nyinyi. Wa aghraqna ala firauna, tukawazamisha watu wa Firauna. Ai najainakum min algharaki, tukakuokoeni nyinyi kutokana na kuzama. Wa aghraqna firauna wa qaumahu, tukawagharikisha Firauna na watu wake. Wa antum tandhuruna, na nyinyi mkiwaangalia. Ai wa antum tushahiduna dhalika, na nyinyi mkilishuhudia hilo. Fakad kana ayatan bahira, hiyo ilikuwa ni katika miujiza mkubwa sana. Min ayati llahi, miongoni mwa miujiza ya Allah. Fi injai auliyaihi, katika kuwaokoa vipenzi vyake. Wa hilaki adaihi, na kuwaangamiza maadui zake. Hilo tumelifanya kukufanyieni nyinyi. Hizi ni katika neema. Anapoambia dhkuru ni'matia, ni hizi anaanza kuwakumbusha sasa, kuwatajia moja hadi moja. Kama hilo hajatosha, wa idh wa'adna Musa, kumbukeni tulipompa ahadi Musa 40 lailatan, afanye ibada kwa muda wa siku 40 ili tumpe muongozo wa kuweza kuongoza. Thumma takhadtumul ijla, kisha nyinyi mkajifanyia ndama, mkajitengenezea ndama, mkaabudia. Min ba'dihi, baada ya yeye kuondoka kwa muda wa siku 40. Wa antum dhalimuna, na nyinyi mkawa ni madhalimu kwa kufanya kitendo hicho. Wa idh wa'adna Musa, kumbukeni tulipoahidi kumuahidi Musa 40 lailatan, aje afanye ibada kwa muda wa siku 40 ili tumpe kitabu, tumpe muongozo. Thumma ittakhadhtumul ijla, kisha nyinyi mukajitengenezea ndama mukaabudia. Min ba'dihi, baada ya yeye kuondoka kwenda kuzungumza na Mola wake. Wa antum dhalimuna, na nyinyi mkawa ni madhalimu. Wa idh wa'adna Musa, kumbukeni vile vile tulipomwahidi Musa 40 lailatan, siku 40. Ai wa'adna Musa, tulimuahidi Musa an nu'tiyahu taurata, ya kwamba tutampa Taurati baada 40 lailatin, baada ya siku 40. Wa kana dhalika, na yalikuwa hayo baada najatikum, baada ya kuokoka kwenu, wa ihlaki Firauna, na kuangamizwa Firauna. Yani pale walipo baada ya kupigwa bahari ikapasuka wakapita, weshasalimika wao, sasa ndio wenye kuongoza nchi. Wataongozaje? Firauna na jeshi lake lishazamishwa. Sasa wanahitaji muongozo. Baada ya kuvuka tu bahari hapa sasa walihitaji wapewe kitabu cha kuwaongoza. Kwa leo tungesema katiba ambayo ni Taurati. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, nitakupa kitabu hicho kwa muda wa siku 40. Fanya ibada, kufunga na kufanya ibada kwa siku 40 ili nikupe huo muongozo. Jamani, katika jambo moja lina ibra sana ambalo sisi hatufanyi. Siku zote ukiangalia mitume wote, kuna kitu kila nabii alikifanya hicho kitu, na si nabii tu, na kila Mja mwema ambaye anamjua Allah vizuri, basi kafanya hicho kitu. Hicho kitu kitaalamu kinaitwa riadha. Kinaitwa riadha. Riadha Kiswahili mazoezi. Kila kitu kinahitaji riadha. Hata wacheza mipira wakiwa na mechi ngumu, basi hujitenga kwenda pahala fulani, wakaenda wakakaa kambi, wakafanya riadha, mazoezi maalumu, kwa sababu wana mechi ngumu. Tuko pamoja eh? Kwa mfano, ala sabili mithali, niombe samahani kwa kutaja timu za watu. Ukisikia kwa mfano Simba wacheza na Yanga, basi pengine Simba huja zao Zanzibar huko, wakaja wakapiga kambi huku we wakafanya mazoezi we, na Yanga hutafuta pahala nao wakenda wakakaa wakafanya mazoezi yao, kwa sababu mbele kuna jambo gumu. Sijui mwanifahamu vizuri. Hivi ndivyo ilivyo mpaka wale wapotevu basi wanalijua hilo kwamba wanapotaka jambo lao liwe lazima wajitenge, wafanye kitu maalumu, hali ya kuwa wamejitenga, wametafuta faragha, jambo lao lifanikiwe. Basi vile vile katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima ujitenge kwa muda fulani, uwe umepata utulivu wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna jambo kubwa nyumbele linakuja. Ndio mfano huu Nabii Musa alayhi salam anataka kupewa kitu kikubwa sana, ilibidi kwa muda wa siku 40 ajitenge, ende akakae pahala faragha kabisa, huku akiwa na siyam afunge na ibada nyingine awe anafanya kwa muda siku zile. Baada ya kukamilika siku, ndiyo unakuja ujumbe unamshukia yeye, anapewa maelezo ya Mola wake jinsi ya muongozo, vipi ataongoza. Tuko pamoja eh? Lakini nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye ni zaidi. Ukisoma sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye karibu na kupewa utume alikuwa na tabia na ya kujitenga ghari Hira, achukua vyakula vyake vya kwenda kula kule, kama ni mwezi kama ni miezi miwili, yuko kule peke yake. Enzi hizo ni porini, tuka pamoja eh? Anakaa kule, vyakula vikimwishia ndo anarudi nyumbani kuja take away, anakuja kubeba chakula tena ili arudi tena. Ikawa hivi hivi mpaka siku ilipotimia, ndiyo akashukiwa na malaika Jibril akiwa kule. Tunafahamiana uzuri eh? Kwa hiyo hata na maulamaa na manabii basi lazima wana sehemu ya kujitenga katika kufanya ibada. Ni lazima uwe na baadhi ya maeneo ambayo utakuwa unajitenga kwa ajili ya kufanya nini? Ibada. Hakuna zogo. Wenzetu wengine walikuwa na maeneo wanaita mihrab, sawa eh? Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Itasawwaru mihraba eh? Kwa mama Maryam Allah anasema kila Zakaria alipoakiingia kwenye mihrab ya mama Maryam, kwa maana Maryam alikuwa na mihrab yake, kwa maana ana sehemu yake ya ufaragha ya kufanya nini? Ibada. Zakaria akiingia kule kwenda kuchunguza, wajada indaha rizqa, anakuta riziki, matunda kwa mama Mariamu ambayo ye baba wa nyumba hajanunua. Ama anamuuliza anna laki hadha, watoa wapi haya wewe? Usijekuwa una mbuzi wa chuna wewe, mtoto wa kike. Anasema hadha min indillah, hii yatoka kwa Allah. Nabii Daudi alayhi salam alipojiliwa na wale malaika, tasawaru almihrab, si ndio? Walipobinjuka wale malaika kwenye ukuta wa mihrab, wakaingia ndani. Nabii Daudi yuko ndani afanya ibada, akashtuka, fafazaa min kazi, kafadhaika. Wakaambia usiogope, khasmani, sisi bwana tuna kesi, Huyu bwana ana kondoo 99, mie nina mmoja, alafu ataka tuchanganye. Ushirika huo unakuwaje Sheikh? Tunafanya ushirika wa huyu anatia 99, mie mmoja. Vipi? Tena kanishikilia mimi sitaki, kanilazimisha mpaka kamchukua kamchanganya na wakwake. Aambia da, akakudhulumu bwana. Si ndio? Walimkuta kwenye nini? Mihrab. Mimi na wewe tuna mihrabi yapi? Hatuna. Lazima uwe na muda wa faragha. Wewe kama ni binadamu tena Muislamu tena unahitaji kuwa mwana Muislamu wa kweli, ni lazima uwe na muda wa faragha, unakaa wewe na Mola wako tu, hakuna kelele. Taimu hizo unaweka agizo, hasa watu wanajua kwamba muda huu, kama ni watoto wanajua baba muda huu hahitaji kukerwa, kaingia kwenye sehemu fulani, yuko ananong'ona na Mola wake. Hakuna sauti sauti sijui maana hakuna. Na ndio maana wao mitume walikuwa wanakwenda mbali kabisa. Si hatuwezi hayo, na hata ukiweza leo utakuwa na shubuha nyingi sana, utakuja itwa mwanga, basi hata majumbani mwetu tutashindwa. Maana ukifanya leo utaitwa mwanga hata kama waweza Eti shekhe ukajitenge ukakae porini huko wiki mbili, uko porini huko huko, walala huko huko, ukiamka huko huko, na hatujaitia wafanya ibada huko mwenyewe, si utaitwa yule jamaa mshirikina na mzimu wake aabudu kule? Taambiwa hivyo. Sasa Musa alikwenda akayafanya siku 40 katika Turi Saina. Nabii Muhammad sallama katika Jabal Hira. Wanajitenga. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji wapate muongozo. Allah akawapa muongozo, akamwambia Musa fanya ibada. Tena akaambiwa tafuta na watu wako wawe ni mashahidi wa kukushuhudia wewe. Watu 70 akachagua Nabii Musa, wakaingia pamoja katika riadha hiyo, wakenda zao pamoja katika Turi Saina na wakaingia kwenye ibada kwa pamoja. Tutakuta aya huko mbeleni tukifika, Allah anamwambia wakhtara Musa 70 rajulan limiqati, akachagua Musa watu 70 katika ile ahadi ya Mola wake, akenda nao kule alipokwenda kuzungumza na Mola wake. Na wale wakamuomba Musa, Musa twakuomba bwana umwambie uzuri huyo Mwenyezi Mungu na sisi twasikia sikia kizungumza naye. Na Musa akalifanya hilo na likafanyika hilo. Walipofika kwenye mlima wa Turi Saina, kulikuja kiwingu, ule mlima wote ukafunikwa na wingu, wakawa wamo ndani ya wingu wote, wakaporomoka chini, wakamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na Musa naye akaporomoka, wakawa Musa asema na Mola wake, nao wasikia anapozungumza na Mola wake. Walipomaliza kuongea, kiwingu kikatoka, wakamwambia Musa, sikiliza bwana, tunsikia lakini lan nu'mina laka, hatukukubali bwana, hata nara Allaha jahara, tumuone uso na macho. Twasikia tu ati si twajuaje kama kweli Allah yule, tumuone. Haya yote wakumbushwa. Wa idh wa'adna Musa 40 laila thumma ittakhadhtum al-ijla, kisha mkatengeneza ndama. Muda ule Musa kaenda kufanya ibada kule siku 40, hawa aliyowaacha walitengeneza ndama, walikuwa wamechukua dhahabu zao, mapambo. Kuna bwana mmoja aitwa Samiri akakusanya zile dhahabu, mapambo aliokuwa nayo akayayusha. Alikuwa na ufundi fulani wa kishetani shetani wa kutengeneza, akatengeneza sanamu ya ndama kupitia dhahabu na zile alizokuwa wanazo. Tena ndama huyu Allah anasema lahu huwar, alikuwa anatoa na mlio. Hasa kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kwanza sema huwar alikuwa anatoa mlio, manake alimtengeneza kukija upepo basi ukimpiga yule ndama ilikuwa anatoa sauti kama ya ndama analia. Lakini kuna kauli nyingine nasema kwamba huyu bwana alitengeneza ndama, alikuwa alia kweli, kwa sababu Samiri wanasema aliona pahala ambapo ngamia wa Jibril alayhi salam alipokuwa anakuja, alimuona akikanyaga maeneo fulani, na yule ngamia maeneo anayokanyaga, inasemekana ule mchanga pale anapokanyaga ukiutengeneza chochote kinakuwa hai. Kwa hiyo katika kumtengeneza huyo ndama alichota chota mchanga katika sehemu hizo, basi akawa ni ndama kweli kabisa. Kuna kauli hiyo inasemekana, ndama ndama hasa huyu wa kawaida akageuka analia kabisa. Samiri akawaambia, hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, huyu ndio Mungu wenu na ndio Mungu wa Musa huyu. Basi watu wakaanza kuabudia ndama. Musa hayajui, maskini huko huko anako riadha, anazungumza na Mola wake. Arudi huku akuta watu wana Mungu wao wa ndama. Hizo hasira zake sasa. Na huku alimuacha msimamizi ndugu yake Haruna awasimamie hawa. Alipofika kwa hasira za Musa, Musa alikuwa na hasira si maskhara. Manake hasira shekhe zina mtihani, saa nyingine zinakufanya haujui ufanyalo. Musa kwa hasira zokuwa nazo, Allah asema alqal alwaha, vile mbao alizozibeba ambazo zimeandikwa Taurati ndani yake, alitembea rembea huko, hasira hizo akarembea vile, katupilia mbali. Wa akhadha birasi akhihi yajurhu ilayhi, akakamata kichwa cha ndugu yake akivutia kwake, yani kakamata nywele huku ndevu, yajuruhu ilayhi, anakivuta hivi. Ataka kufanya nini hapo vijana? Yaani mtu unamkamata nywele huku huku ndevu, alafu unamvuta hivi, wataka mfanya nini? Unataka kumtusha ndoo, au sio? Hapa inakuja si ndoo tu, unataka kumtushe ndoo. Si mshaifahamu ndoo yenyewe, sio ile ndoo ya kutekea maji. Kwa hiyo Musa alitaka kumtusha ndoo ndugu yake kwamba we mpumbavu, nakupa watu wasimamie, washindwa usimamizi, unawaachia watu waabudia ndama, una adabu, kamata hivi, taka kusukuma ndoo. Haruni anamwambia ibna ummi la ta'khudhu bilihiyati wala birasi, ndugu yangu, mtoto tuliozaliwa na mamangu mmoja, usinivute nywele zangu wala ndevu zangu. La tashmitu bi al-a'da, usiwape kicheko furaha maadui zetu. Maadui wakituona mimi na wewe twavutana hivi wafurahi wao. Mimi niliwaambia hawa hawajataka kunitii tu, si kwamba niliwaachia. Wakadu yaktulunani, na walikaribia kuniua hawa mimi. Na wakanambia sisi hivi lan nabra al-akifina hatta yarji Musa, hatuwachi. Wewe usoma wapi Haruni bwana? Si hatuwachi sisi kuabudu mpaka arudi Musa. Niliwaambia hao, lakini wakanijibu hivyo. Ndio tena huko hasira zikamtoka, akaanza kuokota mbao zake, akaomba dua kumuombea na ndugu yake. Hasira shi. Yote haya waliofanyiwa yani wanavuka bahari tu. Sasa wamtafuta Mungu wa ndama, waabudia sanamu, hawajamuona Mungu yule bado. Yani katika mazingira kama hayo, wewe yote huko uliko kushatoka ushafanyiwa haya, wamaliza tu basi wanamwambia sisi tunataka Mungu tumuone, tunataka Mungu wa kuabudia tumuone, watengeneza ndama. Wakati Mungu amemuona wazi wazi yule aliyewapasulia bahari, wakakanyaga wakapita. Ay wa'adna Musa an nu'tiyahu tawrata ba'da 40 laila wa kana dhalika ba'da najatikum, baada ya kuokoka kwenu wa hilaki Firauna. Thumma takhadtum al-ijla, kisha mkajitengezea ndama. Ai abadtum al-ijla, muliabudu ndama, min ba'dihi, baada ya Musa kuondoka. Ai baada ghaibatihi ankum, baada ya Musa kuondoka kwenu. Hina dhahaba limiqati rabbih, pale alipokwenda kupokea ahadi na muda walioahadiana na Mola wake. Wa antum dhalimuna, na mkawa ni madhalimu. Ai mu'taduna, mkawa mmechupa mipaka, fi tilka alibada, katika ibada hiyo ya kuabudia ndama. Dhalimuna li anfusikum, mkawa mmedhulumu nafsi zenu. Pamoja na yote, thumma afauna ankum, kisha tukakusameheni. Mwataka nini tena? Tusisahau tumeondokea wapi? Ya bani Israila dhkuru ni'matiya, kumbukeni neema zangu. Ndio anawatajia hizo neema wazikumbuke. Ni masimango sasa, Maana yafika pahala mtu unamfanyia mengi haelewi, hakuelewi, afika pahala inabidi umsimange kwa kumtajia, we mtu gani we nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi, Sasa na wao Allah anawaambia sasa, nikumbukeni nilizokuneemesheni, nimekufanyieni hili, haya yote, nyinyi mwataka nini tena? Yaani kufanya kote hivyo, mshavuka bahari, mmefika kunikufuru, mkanishirikisha. Baada ya kushirikisha kote, pia nikakusameheni nyinyi, afauna ankum, tukakusameheni. Min ba'di dhalika, baada ya kosa hilo, la'allakum tashkuruna, ili mushukuru. Wapi? Thumma afauna ankum, kisha tukakusameheni nyinyi. Min ba'di dhalika, baada ya kosa lenu hilo la ushirikina, kuabudu ndama, la'allakum tashkuruna, tulikusameheni ili mushukuru. Shukurani hakuna. Thumma afauna ankum ay tajawazna, tukapuuzilia mbali, an tilka aljarima, kosa hilo shania, baya sana. Min ba'di dhalika, baada ya hapo, ai min ba'di dhalika alitikhadhi, baada ya huko kutengeneza huyo ndama, almutanahiya fil kabhi, ambalo jambo lilokuwa baya liliyokuwa limefikia ubaya mkubwa sana. La'allakum tashkuruna, ili mushukuru, ai likai tashkuru ni'matallahi alaikum, ili mushukuru neema za Allah kwenu, watastamiru, na muendelee, dhalika, jambo hilo, ala taa, muendelee katika kumtii Allah. Lakini pia shukurani na kusamehewa hazikupatikana. Wa idh ataina Musa alkitaba, wanaendelea kutajiwa, kumbukeni tulipompa Musa kitabu cha Taurati, walfurqana, kitabu ambacho kina ufafanuzi kati ya haki na batili, la'allakum tahtaduna, ili muongoke. Wa idh ataina, kumbukeni tulipompa Musa alkitaba, tulipompa Musa kitabu cha Taurati, walfurqana. Hii wao kama ni atfi sakisi atfi, imekuja atfu ala almausufi, ni sifa hii, ni sifa ya hiyo kitabu, kina sifa ya Furqan, yani kina utenganishaji, kina ufafanuzi baina ya haki na batili. La'allakum tahtaduna, ili muwe waongofu. Kitabu ameletewa, hawafuati, wanakwenda kama hawana kitabu. Wa idh ataina Musa alkitaba alfurqana, kumbuka tulipompa Musa kitabu na ufafanuzi, ai wadhkuru ni'mati aidha, kumbukeni neema zangu vile vile, hina ataitu Musa altaurata, pale nilipompa Musa Taurati, alfariqa, Taurati yenye kufarikisha baina alhaqi walbatil, baina ya haki na batili. Wa ayatuhu, na nikamsapoti Musa bilmujizati, kwa kumpa na miujiza mengi, la'allakum tahtaduna, ili mupate kuongoka, ai likai tahtadu bitadabburi, ili muongoke kwa kuzingatia fiha, yaliyomo ndani ya kitabu hicho, wala amala, na kufanyia kazi, bima fiha, yaliyomo ndani ya kitabu hicho, min ahkami, katika hukumu mbalimbali. Thumma, kisha bayana taala, akabainisha Allah mtukufu, kaifiyata ukuu alafu, jinsi ya huo msamaha ulikuwaje, almadhkuru, ambao umetajwa hapo, biqaulihi, kwa kauli yake hii, msamaha waliotakiwa, waliopewa msamaha wa kuabudia ndama walipewa adabu. Sawa jamani. Thumma afauna ankum min dhalika la'alakum tashkurun. Wa idh ataina Musa alkitaba alfurqana, kumbukeni tulipompa Musa kitabu na ufafanuzi, la'allakum tahtaduna. Wa idh qala Musa liqaumihi,